Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana, kama sikosei, juzi ya jana ilikuwa ni show ya Sean Paul, lakini juzi ndio ilikuwa release date ya album ya MARIOO. Nadhani utakuwa unakumbuka The Godson, album ya MARIOO yenye nyimbo 17 ikiwa ina collab kibao, lakini ina collab ya A-list celebrities wawili kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Ali Kiba pamoja na Harmonize, wapo humo ndani katika album ya MARIOO. Sasa katika release ya hii album ni kwamba tunafahamu kwamba MARIOO kabla ya siku ya event yenyewe ambayo ndo listening party ambayo ilifanyika Tipsy jijini Dar es Salaam, ni kwamba MARIOO ali-invite watu wengi sana. Umeona bwana eh? Katika invitation pale ali-invite watu wengi sana. Sasa hapa kuna kitu ambacho MWIJAKU amekuja kukizungumza ambacho nitakusikilizisha. Umsikilize MWIJAKU alivyozungumza mambo mengi sana kwa kumsii MARIOO kwamba kuna kitu anatakiwa ajifunze kutokana na event yake ya release au listening party ya ile album yake ya The Godson. Umeona bwana, kwa hiyo kuna mambo mazito hapa MWIJAKU ameyazungumza kama jambo hivi la kumshauri MARIOO, kwa sababu MARIOO amekuwa akifanya vitu vingi sana na alikuwa anahitaji support. Ni kijana ambaye of course anastahili kusapotiwa. Umeona bwana, anastahili kusapotiwa kwa sababu ni kijana ambaye anajituma mno. Umeona, na tunaona kwamba katika vijana ambao ni new generation, basi hata ukizungumzia ile future ya Bongo Flava, ukimtazama MARIOO unakuwa unaelewa kabisa kwamba the future is clear, kwamba Bongo Flava itaendelea kufanya vizuri iwapo kama tukiwa tunamtazama na MARIOO naye pia akiwepo bado kwenye game. Umeona bwana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana, tunamzungumzia mtu kama vile DIAMOND, Ali Kiba na Harmonize. Hao ndio wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika game ya mziki wa Bongo Flava. Lakini ukizungumzia new generation utazungumzia hawa sasa wakina MARIOO na wengine wengine wengi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba MARIOO anafanya kazi nzuri kabisa katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. So tukirudi kwenye point ni kwamba MARIOO bwana, MARIOO alialika watu wengi sana katika uzinduzi wa album hiyo, japokuwa kuna wengine hawakutokea, lakini kuna wengine walitokea. Sasa kuhusiana na issue ambayo ya watu ambao hawakutokea, ndo kitu ambacho MWIJAKU amekuja kukizungumzia. MARIOO alimwalika Harmonize, Jux, Zuchu, alimwalika pia MARIOO alimwalika pia Billnass, akamwalika Nai, alimwalika Lil Ommy, akamwalika director Kenny, alimwalika Aslay Mbosso, akamwalika DIAMOND, akamwalika Gigy Money, Nandy, akamwalika The Best King, akamwalika Idris Sultan, Ali Kiba, B Dozen, Haji Manara, Nandy, Baba Levo, akamwalika Stans, akamwalika MWIJAKU, akamwalika Happy Nyigu, akamwalika Majizo, Moni Central Zone, akamwalika Ali Kamwe, akamwalika Chino Wanaman, akamwalika Patrick Kanumba, Mose Iyobo, akamwalika Steve Nyerere, akamwalika pia Mbuzi, hapa namzungumzia Young Lunya, akamwalika Mashalav, akamwalika Joseph Kusaga, akamwalika pia Lamata Lea pamoja na S Montana. Wote hao walikuwa invited katika album hiyo. Lakini katika watu wote hao ambao wamekuwa invited bwana, tunafahamu kwamba waliotokea ni wachache, lakini kikubwa zaidi ni kwamba MWIJAKU amekuja kukazia kwenye upande wa DIAMOND kutokea katika uzinduzi wa album hiyo. Sasa nataka hapo msikilize MWIJAKU mwenyewe akilizungumzia swala hilo akiwa anamsihi MARIOO ajifunze jambo.
Bwana, sio kwa chuki, ila nataka niongee na MARIOO, niongee na fan base kubwa ya MARIOO. MARIOO, unataka ujifunze. Umekuwa ukijitoa sana kwa baadhi ya wasanii kwenye kazi zao, umekuwa ukijitoa sana kwa washikaji ambao wanakuwa na event zao, wana release single zao, umekuwa ukisupport sana. Ni wakati wa sasa hivi wewe MARIOO kujitathmini. Hakuna mtu alofanikiwa kwa kubeba lundo la watu katika maisha yake, hakuna. Kwa hiyo lazima ubebe wale ambao wanakusupport, nenda nao. Wale ambao hawakusupport, imefika hatua sasa, nyoosha mkono juu, waambie asante kwa kuwa pamoja. Tunajua una nyimbo umetengeneza na Mwambino, mwaka wa saba inaenda nyimbo haitoki. Kila siku ukikaa kwenye majukwaa ukienda kumsapoti, amekuwa akitoa kama kionjo tu. Watu tunasikiliza lakini nyimbo haitoki. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kujiongeza. Sisemi tu kwa Mwambino, kwa yote ambayo unaona hakusapoti, ni wakati wa wewe sasa kujiengua, kuweza kuwakumbatia wale ambao wanakusupport. Utakuja kunishukuru siku moja. Yuko mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Richard Burton, aliwahi kusema Never accept what is not accepted. Never accept. Kiko ni kitabu kimeandikwa, kinaitwa Never Accept What Is Never Accepted. Sikumbuki kitabu kwenye peji ya ngapi, lakini ukitafuta hichi kitabu kimeandikwa na Richard Burton. Richard Burton, Never Accept What Is Not Accepted. Usikubali kile kitu ambacho hakikubaliki. Nenda kwenye peji kama 47, 48. Ukisoma hicho kitabu utajifunza kitu. Ingia online utakipata, utajifunza kitu namna gani utaweza kufanikiwa. Call me DC Mwijaku Expensive Life. Ni ushauri wangu kwako Mwambino, ushauri wangu kwako Marioo. Hala.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mwijaku kuhusiana na issue ya Diamond kuto kuattend katika release au listening party ya Marioo. Wakati huo tunafahamu kabisa kwamba tumekuwa tukimuona Marioo akiwa ana attend kila party ambayo Diamond anaifanya. Mpaka katika birthday ya Zuchu nadhani Marioo pia alikuwepo. Lakini kwenye upande wa event au shughuli za Marioo, Diamond kutokea ni kwa nadra. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba hajawahi kutokea. Sasa Mwijaku amekuja kuzungumza hayo, lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba kuna ngoma ambayo Marioo ameifanya na Diamond haijatoka mpaka leo. Ni muda mrefu sana umepita, ngoma haijatoka mpaka leo, lakini imesha kusikilizishwa kionjo. Nadhani utakuwa unakumbuka kuna siku Diamond alikuwa anafanya party na akasikilizisha mashabiki kionjo cha nyimbo yake yeye ambayo ameifanya na Marioo. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana ni kama vile anamkabia kwa juu kijana, au Diamond analinda sana brand yake na anaona kama vile sio wakati sahihi wa yeye kuwa katika track moja na Marioo. So ngoja tuone, tuipe time. Lakini kwa upande wa Mwijaku yeye amelizungumzia hivyo na amemshauri hivyo Marioo. Lakini pia kuna page nyingi sana zimekuja kuzungumzia the same thing. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba wameandika kwamba DC wa Instagram Mwijaku amempa ushauri star wa mziki Marioo kupunguza watu ambao hawajitoi kwenye mambo yake licha ya yeye kujitoa kwa asilimia kubwa kwenye mambo yao. Page nyingine wamekuja wameandika the same wakiwa wanasema kwamba Mwijaku amemshauri Marioo kuachana na kumsapoti Diamond na baadhi ya wasanii ambao hawaonyeshi ushirikiano kwake kama yeye ambavyo anavyokuwa akionyesha ushirikiano kwa watu wengine. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mwijaku bwana amekuja kumrekebisha Marioo kwamba balance shobo, a balance issue ya kusapoti watu, support anayekusapoti, asiyekusapoti mweke pembeni. Na amesema hiyo ndo siri ya mafanikio, kwani hakuna mtu ambaye mwenye mafanikio ambaye alikuwa na watu wengi. Watu wengi sana ambao wamefanikiwa walipunguza watu wengi sana kwenye maisha yao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section kuhusiana na hii issue. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.